Ni masaa machache yameweza kupita, ambapo tukirudisha nyuma masaa 10 tunakuwa bado tupo mwaka 2020, lakini sasa ni mwaka 2021. Lakini mi pia nakutakia heri ya mwaka mpya. Mwaka uwe poa sana kwako, uwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka 2021. Katika mwaka 2020 ambao tumeweza kuuacha siku ya jana, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa hapa na pale katika media, katika nyimbo za wasanii, lakini moja kati ya kitu kikubwa ni kuhusiana na mtanange mkubwa uliokuwa ukiendelea ambao mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Harmonize walikuwa wanadai watu hao wawili walikuwa wanajibishana kupitia nyimbo zao. Walianza Harmonize alitoa nyimbo ya Ushamba. Mashabiki wa Diamond na mashabiki wa muziki ama wachambuzi kwa hisia zao walisema kwamba Harmonize amemuimba Diamond katika ule wimbo wa Ushamba, katika mstari ambao unasema nilishataka niligalagaze, halina mbinu hilo simbaze, likila dem lazima alitangaze. Watu wengi walizungumza kwamba hilo dongo moja kwa moja lilikuwa linaenda kwa Diamond Platnumz, na sababu kubwa ilikuwa baada ya Harmonize kuachia ngoma hiyo, katika video alimchukua yule jamaa ambaye yeye alikuwa anajiita Pacha Mondi, ama anasema anafanana sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakaunganisha matukio wakasema Harmonize inawezekana moja kwa moja ili jiwe la gizani limetupwa limempata Diamond Platnumz. Anyway, sasa washabiki kama unavyofahamu mambo yalikuwa hapa na pale, kila mtu alikuwa anazungumza kile ambacho anaona yeye ni sahihi kwa upande wake. Ndo mambo ya muziki hayo bana. Sasa katika game la muziki wa Bongo Flava sasa hivi kumekuwapo na maneno kama hayo ambayo kila siku yanatokea, kila siku maneno kama haya yanakuwa yanaishi. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Harmonize na Diamond of course hawapo sawa, kwa sababu Harmonize aliondoka WCB Wasafi, alilipishwa mapesa mengi sana, mamilioni ya kutosha, ili mradi tu aweze kuachana na lebo ya WCB Wasafi. Sasa kumekuwapo na hizi sintofahamu za hapa na pale, Diamond kamuimba Harmonize, Harmonize kamuimba Diamond Platnumz. Watu wakaimani kwamba inawezekana hawa jamaa wana tofauti kubwa sana huko walipo. Sasa baada ya kumaliza mwaka 2020 na kuingia 2021, moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize ameweza kukifanya siku ya leo mchana ilikuwa ni siku ya birthday ya Babu Tale ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani. Ilikuwa ni kipindi kirefu kimepita, hawajazungumza, hatujaona wakiwa pamoja, hawajawa na project pamoja tena. Of course hayupo tena katika macho ya Wasafi, inawezekana kwa sababu hiyo, kwa sababu Harmonize ana management yake na Babu Tale ana management yake na yupo katika management ya Wasafi. Sasa tunaweza tukasema hicho ndicho kitu ambacho kimepelekea watu hawa wasiweze kuonekana karibu tena. Lakini Harmonize siku ya leo alimposti Babu Tale kumuishi siku yake ya kuzaliwa, yani happy birthday. Of course ilikuwa hivyo, na huo ndio uungwana. Wanasema samehe 7 mara 70 ili mradi tu usiweze kuwa na kinyongo. Harmonize siku ya leo baada ya kuanza mwaka 2021, kitu ambacho kimekuwa ni funzo kwa vijana wengi, kimekuwa ni funzo kwa watu wengi ambao hawapo sawa, wameshawahi kugombana, wameshawahi kukwazana katika kazi, vitu kama hivyo. Harmonize ameweza kumposti kwa mara ya kwanza aliyekuwa bosi wake wa zamani, mtu aliyeweza kumtambulisha katika muziki, mtu aliyeamini katika uwezo wa Harmonize, mtu aliyeweza kuona uwezo wa Harmonize katika muziki na kumuinua Harmonize kuweza kusimama mpaka leo hii jinsi alivyoweza kuwa. Huyu si mwingine anaitwa Diamond Platnumz. Harmonize kwa mara ya kwanza amemposti Diamond Platnumz na kumwandikia ujumbe mkubwa ambao ujumbe huo unasomeka hivi: Speaking this from bottom of my heart, I love you bro. This is new year, mwaka 2021. Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever. My brother, everything I have done, it's just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. Use a legend, one stay cool. Hashtag Konde Boy and all Konde Gang team. We love you. Happy new one. Chibu Dangote akaweza kumtagi Diamond Platnumz Big Brother, akaweka emoji ya barua afu kisha akaweka alama ya upendo, yani I love you.
Ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya. Kwa binafsi yangu naweza kusema ni ukubwa wa aina gani ambao ameweza kuonesha Harmonize. Kila siku amekuwa ni mtu ambaye hata akikosea, hakuna binadamu ambaye ameumbwa kuwa perfect ama ameumbwa yeye kila siku kwenda katika mstari. Tunaamini kuna kukosea. Watu wengi ambao wameweza kutizama ujumbe huu ambapo mida hii ni mida ya saa 9 dakika 41 ya usiku. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaweza kujibu chochote. Sijui hayupo online ama yupo online, mimi nawe bado hatufahamu. Kitu ambacho watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz akimjibu inawezekana atakuwa ameupokea ujumbe huo, ameipokea shukurani hiyo kutokea kwa Harmonize, na akikaa kimya ndio itaonesha huyu kijana wa Kimanyema anajihuri kiasi gani. Anyway, lakini kuna baadhi ya mastaa na watu wengine ambao wameweza kucomment katika hiyo posti ambayo ameweza kuiposti Harmonize kuweza kumshukuru Diamond Platnumz siku ya leo, siku ya mwaka mpya ya mwaka 2021, mwaka mpya na mambo mapya bana. Mmekwazana huko, lakini tunavyoanza kurasa nyingine ni vizuri kama tunaweza tukasameana na tofauti zetu tukaziweka pembeni. Anyway, mmoja kati ya wasanii kutokea lebo ya WCB Wasafi, Lava Lava, yeye moja kwa moja ameenda kucomment na kuenda sambamba na kile ambacho ameweza kukiandika Harmonize. Wacha tuziangalie baadhi ya comment za watu katika kile ambacho ameweza kizungumza Harmonize, wao wenyewe wamepokea vipi na wanazungumziaje. Lava Lava yeye akaweza kucomment kwa kuonesha ishara zile za kusalenda ama za kuweka mikono juu, ku appreciate kitu ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Lakini Rais Tanzania mwanadada Mauno akaandika haya ndiyo maisha sasa, akaweka zile emoji za upendo, emoji za I love you. Young Lunya mzee wa kuchana ama mbuzi, yeye akaandika safi sana, nimependa sana hii, akaweka ishara ya mkono mmoja kukunja ngumi hivi kuonesha kwamba huu ndio wanaume bana. Sasa Country Boy akaweka champagne na vi-emoji vya upendo vile love ya blue, bwana akaweka na viglasi vile, yani cheers. Anyway, Official Shilole akaandika safi, safi ya msisitizo, akaweka emoji ile ambayo inamwakilisha mwanaume kwa kukunja mkono hivi kama yule jamaa wa kwenye Konyagi. Watu wengi sana wameweza kucomment, lakini Jonijo ameandika massive fire, na wengine wengi. Mimazi akaandika ishara ya kushukuru na ishara ya upendo, kuonekana amependa kile ambacho kimeweza kupostiwa na Harmonize. Young Scarlett akaandika loves this, na wengine wengi wameweza kucomment katika kile ambacho Harmonize ameweza kuonesha ukubwa wake japo kwa udogo tu, kuweza kuonesha kwamba yeye hana tofauti na mtu mzima Diamond Platnumz. Katika yote ambayo wamekoseana, katika yote ambayo wamepishana, wanaamini kwamba ipo siku tu maisha inabidi yaendelee. Mwaka mpya ndo huo ushaanza, kwa hiyo tunaamini mambo mapya yanaenda na mwaka mpya. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaweza kuandika chochote, tunatarajia muda wote anaweza akajibu hicho ambacho mtoto wake, mdogo wake, rafiki yake wa karibu ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana bana kupata story mbalimbali ambazo kila siku mshikaji wako nitakuwa na kusanua na kujuza yote ambayo yameweza kuhappen kipande cha Bongo Plus 255. Enjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa Real Time TV. Usimisi kuwa nasi kila siku. Enjoy.